Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto pamoja na viongozi wa UDA kule Mlima Kenya. Wakati hawa viongozi kutoka kule Mlima Kenya wanaendelea kumkambenia William Samoei Ruto, wanaendelea kusema ni two term, kumbe pale kwa ground, watazamaji wangu, mambo ni tofauti kabisa. Kuna mambo ya aibu ambayo yamekuwa yakiwakumba viongozi ambao wanamsupport William Samoei Ruto, viongozi ambao wanaendelea kueneza ajenda za William Samoei Ruto pale ground. Siku ya leo watazamaji wangu, kuna tukio moja la aibu sana ambalo limeweza kumtokea gavana wa Meru County. Wakati aliandaa mchuano, aliandaa tournament, lakini katika ile tournament kumbe ajenda yake ilikuwa ni kueneza hii two term, jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana na viongozi wa UDA wakisema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term. Kwa mshangao wake watazamaji wangu, wale mashabiki wa mpira wakati walienda pale walianza kuimba two term, yeye anatoa hotuba yake akiwaomba wananchi wa msupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili, lakini kwa ground watazamaji wangu watu wanamwambia one term. So unaona watazamaji wangu, pale Mlima Kenya bado William Samoei Ruto hajakubalika kabisa na Rigathi Gachagua anazidi kutambulikana, Rigathi Gachagua anazidi kupendwa zaidi. Licha na changamoto ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana nazo pale ground kama kuvamiwa na goons ama mikutano zake kuvurugwa, lakini bado yeye ndio anazidi kuwa kingpin, ndio anazidi kuchukua Mlima Kenya kuliko vile ambavyo hata Kithure Kindiki mwenyewe anang'ang'ana, lakini bado hajafikia hadhi ya Rigathi Gachagua vile ambavyo amekuja kupendwa na Mlima Kenya. Wakati Kithure Kindiki yeye yuko maeneo mengine kukambenia William Samoei Ruto, kuomba kura kwa watu wengine waweze kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula wa pili akuwe two term president, kule manyumbani kwao Mlima Kenya mambo yanazidi kuchemka. Na unajua kama kuna eneo ambalo linazidi kupewa kipaumbele sasa hivi kutafuta kura ni pale Mlima Kenya, kwa sababu hii Mlima Kenya ndio ilimsaidia William Samoei Ruto pakubwa kushinda kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Zaidi ya asilimia 50 ya zile kura ambazo William Samoei Ruto alishinda nazo zilitoka kule Mlima Kenya, na kwa hivyo hili ni eneo ambalo anastahili kuwa anarudi mara kwa mara ili aweze kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya, aone kama watamwamini tena ili waweze kusimama na yeye pale mwaka wa 2022. Lakini mahali imefikia sasa hivi ni kama William Samoei Ruto amepoteza matumaini kabisa na kupata kura za watu wa Mlima Kenya. Uwepo wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya unazidi kuwa vigumu kwa Rigathi Gachagua, unazidi kuwa vigumu kwa William Samoei Ruto kupenya na kuingia kutafuta kura za watu wa Mlima Kenya. Unaona hata Kithure Kindiki mwenyewe, mtazamaji wangu, amekuwa akikumbana na hizi changamoto, kuingia ground imekuwa ni shida. Na unaona viongozi wakijaribu kuingia ground kuzungumza na wananchi, hizi ndio changamoto ambazo wamekuwa wanakumbana nazo. Wanakuwa heckled, wanazomewa, wanaimbiwa one term. So hata hawapewi nafasi ya kuzungumza na kutoa hotuba zao kikamilifu. Ground imebadilika na Mlima Kenya imekuja kuchukia serikali ya Kenya Kwanza, imejitenga na serikali ya UDA, na inazidi kuwa vigumu kwa viongozi wa hawa wa UDA kumkambenia William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, kwa sababu ground ni one term, ground ni Ruto must go, na 2027 hawako tayari kurudi nyuma. Yale madharau ambayo walioneshwa na serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo Rigathi Gachagua alisalitiwa na William Samoei Ruto kwa kufanyiwa impeachment, ni jambo ambalo hawawezi wakalisahau na hawawezi wakakubali kurudia makosa kama hayo, kwa sababu hawajui ni nini ambacho kitakuja kutendeka huko mbele hata wakimchagua William Samoei Ruto kwa muhula wa pili. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo huyu gavana wa Meru County amekuwa heckled siku ya leo wakati aliandaa mchuano, aliandaa tournament, na mashabiki pamoja na wale watu walikuwa wamehudhuria ule mkutano wakaanza kumheckle, wakaanza kumwambia one term, wakaanza kumpigia kelele. Yani imekuwa ni jambo la aibu kumkambenia William Samoei Ruto pale ground na hizi agenda za two term. Na pia kuna video nyingine watazamaji wangu ningependa kukuwekea kutoka kwa Kithure Kindiki akiendelea na ziara zake za maendeleo, ziara zake za empowerment na pia za kisiasa kule mkoa wa Pwani ambako anaendelea kumkambenia William Samoei Ruto ili akuwe two term aweze kukubalika pale ground. Kabla sijakuwekea hizi video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Namna hiyo unataka hii kiwanja iwajengwe, unataka William Ruto ajenge hii kiwanja. Mzee William Ruto ni two term, ni two. William Ruto ni two, Kithure Kindiki two. Unataka tufanye two term? Sema two term, two term, two term, two term, two term.
Nyali hoye!
Mmeamua Nyali ni TUTAM. Nyali kumbe nyinyi ni fire. Nyali nyinyi ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Wacha nione TUTAM ya Nyali, TUTAM ya Nyali. Salala. Leo tumefika hapa kwa mwaliko wa dada yetu Mheshimiwa kiongozi wetu hapa Mombasa wa akina mama, Mheshimiwa Zamzam. Yeye ndiye amepanga hii hafla, na mheshimiwa, tunakushukuru kwa sababu ya kusimama na akina mama, kusimama na vijana, kusimama na wanabiashara wadogo wadogo hapa Nyali na Mombasa. Sisi wote unatuona hapa, mimi na gavana na wabunge ambao wako hapa, tuko hapa heshima na Mheshimiwa Zamzam. Huyu Zamzam ni fire si fire? Zamzam ni fire si fire? Ni noma si noma? Zamzam ni fire si fire? Ni noma si noma? Anatosha anatoshi? Mnamwombea TUTAM yake, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione TUTAM ya Zamzam, TUTAM ya Zamzam, TUTAM ya Zamzam. Bas, asante sana mheshimiwa. Mimi naomba niseme mambo machache kwa ufupi. Kitu cha kwanza, mnajua hii pwani yetu na Mombasa hii, serikali zimekuja zinapita. Viongozi wengi wameongea mambo ya Mombasa, mambo ya pwani, lakini yale maongeleo ambayo yameongewa ya Mombasa na pwani inakuwa ndoto kila siku. Serikali hii ndio serikali ya kwanza ya kushikanisha yale maneno ambayo yanaongewa na vitendo.
Na mtazamaji, kwa kweli ground imebadilika na mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto na hawa viongozi wa Mlima Kenya ambao wanazidi kuingia ground kumtafutia William Samoei Ruto kura, wanazidi kuingia ground kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anakubalika na hizi two term agenda. Lakini ni jambo ambalo limekataliwa kabisa na wananchi. Watu wanasema ni one term. Sio kule Mlima Kenya peke yake, watazamaji wangu, asilimia zaidi ya 50 wananchi sasa hivi wako kwenye upande wa one term. Wanaona ya kwamba hii ni serikali ambayo haifanyi kazi vile ambavyo ilikuwa imewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. William Samoei Ruto bado hajaongoza vile ambavyo aliwapromise wananchi, kwa sababu tunashuhudia visa vya abductions, tunashuhudia extrajudicial killings, tunashuhudia shoot to kill orders, corruption, mambo ya elimu bado haijaweza kulainika, maandamano kila uchao, vijana wa Gen Z wanauawa. Unaona vijana wa Gen Z wanaingia kwenye maandamano kudai haki, kudai uongozi mzuri. Yaani ni serikali ambayo, watazamaji wangu, imekuja kupingwa kinyume na vile ambavyo wengi walidhani ya kwamba ni serikali ambayo itakuja kupendwa. Sasa kama imekuja kukataliwa chini ya miaka mitatu, sioni vile ambavyo wananchi wataweza kumwamini tena William Samoei Ruto na kumpatia muhula mwingine wa pili pale mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na William Samoei Ruto kukubalika tena pale Mlima Kenya na hata sehemu zingine hapa nchini Kenya. Je, wewe mtazamaji wangu unaona kweli itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kupenya na kupata nafasi ya kuchaguliwa kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027? Na wewe kama Mkenya mzalendo, kura yako iko kwenye upande wa two term ama iko kwenye upande wa one term? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.